Yo, it's good my people. Ni siku nyingine tena nzuri kabisa. Karibu sana kwenye Stories za Town. Mimi naitwa Blaise Lauren au Mr. Update na kuletea zile stories zote zinazo happen ndani na nje ya Tanzania kupitia Global TV on time kabisa au kwa muda sahihi. Sasa leo kwenye Stories za Town nipo na Elizabeth Michael Official. Of course huyu ni mpenzi wa Majizo. Sasa Elizabeth Michael Official tangu ajifungue mtoto wake hakuwahi kumtaja jina lake, ingawa alikuwa akidokeza herufi ya kwanza ya jina la mtoto wake huyo. Sasa kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti ambayo ilikuwa na logo ya jina la mwanae. Baadaye akashusha ujumbe mzito ikiwa ni kwamba amemwandikia mwanae pindi atakapokuja kukua aje usome ujumbe huo. Elizabeth Michael Official alianza kwa kuandika, "His name is Genesis, means beginning," kwa maana kwamba jina lake anaitwa Genesis, kwa maana kwamba mwanzo. Elizabeth Michael Official alianza kwa kuandika ujumbe huo kwa mwanae na kuanza kwa kuandika, "Genesis, najua kuna siku utakuwa na utasoma huu ujumbe. Wanasema teknolojia au internet haisahau. Mara zote ukisoma ujumbe huu ukukumbushe maana ya jina lako iliyobeba maana halisi ya maisha yako. Kwa machache tuliyofunuliwa sisi wazazi wako, na mengine mengi utaendelea kufundishwa na Roho wa Mungu kadri unavyoendelea kukua. Kama ilivyo jina lako Genesis, yaani mwanzo, wewe ni mwanzo lililo jema. Neno la Mungu linavyoonyesha katika kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza aya ya 3, Mungu alivyomwamuru iwe nuru kabla ya kuanza kitu chochote mwanzoni kabisa katika uumbaji, basi iwe hivyo hivyo. Ukawe mwanzo wa nuru kila penye giza, ukawe mwanzo wa furaha kila penye huzuni, ukawe mwanzo wa amani kila penye ugomvi, ukawe mwanzo wa kicheko kila penye kilio. Yaani ukawe mwanzo wa kila lililo jema kwenye maisha ya watu waliokuzunguka na watu wote watakaobahatika kukutana na wewe. Kwetu kama familia umekuwa mwanzo wa furaha mpya na mengi mazuri. Najua utaweza kuwa yote hayo na hata zaidi, kwa sababu unajua Mungu alikujua na kukutakasa hata kabla ya kukuumba na kabla ya kukutoa katika tumbo langu. Yeremia 1 mstari wa kwanza aya ya 5. Wewe ni mwanzo na mwanzo haujali kwanza. Genesis sio jina tu, Genesis ni deni lako kwangu, kuwa ukalipe deni hili. Nifanye nijivunie wewe, zifanye mbingu zijivunie wewe, ubarikiwe na kupenda. With love, Mama G. Alimaliza hivyo Elizabeth Michael Official kwa kuandika caption hiyo kwa mwanae, na baadhi ya watu walikuja kukomenti pale chini, akiwemo Babu Tale. Yeye aliandika, "Basi mimi nakuita mama mwanzo, inatosha Mswahili wa mie." Hapo hapo Elizabeth Michael Official alireplay kwa chini na akaandika sawa, ina maana amekubali. Mimi nimemaliza hivyo kwenye Stories za Town. I go by the name Brains Lauren, Mr. Update. Uendelee kufuatilia Global TV ili uwe wa kwanza kupata matukio muhimu yanayo happen on time.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.